Refresh.
Nafikiri zile mada za watu wa live band wanakusahau sana kama wewe ni mnoma.
Yeah, itafika tu time, hata sihangaiki na hiyo. Itafika tu time kwa sababu na invest kwenye live na jituma. Si umeona bendi ni watu wengi. Tunafanya mazoezi sana. Yaani nina uhakika na ninachokifanya. Kwa hiyo itafika tu time watu watasema. Yeah.
Utaratibu wako kufanya mazoezi kwa live band uko vipi mpaka usikie show ama ni kawaida yako muda wote?
No, ni kawaida yangu kwa sababu watu wote hao ambao wako kwenye band ni washikaji zangu, ni timu yangu. Kwa hiyo uwaga tukitaka kuvibe, kujam, ngoma tatu na rekodi ma studio, so nimekuwa nikifanya hivyo. Lakini ikija kwenye show ndo inakuwa serious zaidi. Kwamba unakuta wiki nzima watu tumefanya mazoezi every day for 3 hours, so inanisaidia sana.
Kwa watu ambao watakuwa wanafahamu kuhusiana na mziki mzuri, lakini pia wanafuatilia kuhusiana na mziki mzuri, nadhani Frida Amani atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mziki mzuri. Lakini yeye kwa upande wake anajionaje ama anajichukuliaje? Anadhani pengine labda kibongobongo, wadau mashabiki wanamchukulia poa, hawampi ile heshima yake ambayo anatakiwa kupewa, namna ambavyo anafanya mziki mzuri.
Sipendi kuitizama. Mimi sio mtu wa negative kabisa. Yaani sipendi kuangalia, yaani wewe unachofeel kuhusiana na mimi akinihusu, ninachofeel kuhusiana na mimi ndo chenyewe. Kwa hiyo mimi nikijiangalia mimi ni mnoma kichizi. Kwa hiyo nimesha feel hivyo inside. Hata wewe usemeje mimi hainihusu. So kwa wale ambao wananisupport kwa 100%, mimi siangalii nani anichukulie serious. Naangalia wale wanaonichukulia na wananichukulia serious kichizi, wanaheshimu kile kitu ninachokifanya. Kwa nini focus na negativity?
Sometimes pia bwana, kumekuwa na ile tabia kwa mashabiki wa muziki kuchukulia poa sana talent za watu ambao wanatokea hapa hapa nchini kwetu, au sio bwana, kibongo bongo. Wakati mwingine mpaka watu kutokea nje wa appreciate, wa support watu, ndio unaona nao wabongo wanarudi kuanza kumsupport yule mtu ambaye wameona amesapotiwa na mtu mwingine kutokea nje, si umeelewa eh? So kuna wakati mwingine talent za bongo zinachukuliwa poa na mashabiki hawa wa bongo. Kwa upande wake Frida Amani anaionaje hii? Anadhani ni kitu ambayo imekaa poa au kwake anaichukuliaje hii? Lakini mimi kwa upande wangu naona sio tabia poa kwa wabongo. Frida Amani ana majibu yenu.
Najaribu kuwaelewa kwamba unajua wabongo wanaongeaga wanavyoamua. Kwa hiyo anaweza akasema lolote leo wakati wowote ule, sio mbaya, lakini tuendelee kusupport vitu vya Kitanzania. Kuna watu ambao wanafanya live band, tuendelee kuwapa nguvu, waendelee kuonekana noma zaidi.
Mashabiki wa Bongo pia wana tabia ya kutothamini vya nyumbani. Nafikiri hii si tunaifanyaje? Wewe unawazaje?
Hiyo hatuwezi kuibadilisha leo wala kesho. Tuendelee tu, watakao kuthamini tunaishi nao, ambao hawathamini it's okay. Yeah.
Yes, ngoma ya Madam President ni miongoni mwa ngoma kutokea kwa Frida Amani ambayo imefanya poa sana na imefungua milango mingi sana kwenye muziki wake. Lakini bwana, ukipita pale mjini YouTube kuitafuta hiyo ngoma ya Madam President pamoja na audio ya Madam President hauikuti. Changamoto ni nini? Nini shida hasa Frida Amani mpaka hiyo ngoma ya Madam President hatuipati kwenye YouTube channel yako, video pamoja na audio?
I know.
Kwa nini?
Ilitokea tatizo, nitakuja kuliongelea vizuri, lakini lilitokea tatizo. Kwa hiyo ngoma zangu nyingi by the way haziko YouTube videos na nini, lakini kwenye mitandao mingine yote zipo, Spotify, everywhere, so watu watakutana nayo, yeah.
Hapo kuna watu wachezea akaunti yako.
Sio kuchezea account hata. Ilitokea tu shida ya mimi na the last management na vitu vilikuwa vinaenda. Kwa hiyo nikaamua, ukiangalia na account mpya ya YouTube, so nikaamua kuanza upya, lakini kwenye mitandao mingine DSP zote inayo. Yeah.
Sasa una management mpya sasa hivi?
Ni independent artist ambaye nina managers na team.
Iko vizuri yani kwenye kuwa peke yako na timu yako kuliko kuwa chini ya management.
Unyama, si unaona vitu ninavyovifanya, naendelea na invest zaidi pia. Na sisemi hivi kwamba my management ya zamani ilikuwa haifanyi, ilikuwa inafanya sana. Tulijitahidi, lakini tunahitaji kukua. No, kwa kipindi kile kiwango ambacho nataka kuongezeka bado energy ilikuwa ipo 100%, nikaamua kuwa mwenyewe. Yeah.
Sawa bana, mashabiki zako unawaambia nini mwishoni kabisa?
Matinga Gwan baby. Noma.